Mwanangu. Shikamoo mama, umerudi saa ngapi? Mama, nilikuwa nakuwaza sana, naona muda umekwenda. Vipi kwanza mama, niambie huko kutokako. Mgonjwa anaendeleaje? Marahaba binti yangu, nimechoka hatari. Mgonjwa bado anaumwa sana, hali yake sio nzuri. Hivi hapa tulikuwa tunamgeuza geuza kila mara. Bado hajisikii vizuri kabisa. Ehe, niambie binti yangu, leo umetupikia nini? Maana nina njaa tangu asubuhi nilivyotoka hapa, nimekunywa chai sijala tena mpaka hivi unavyoniona sasa hivi. Njaa inaniuma kweli kweli. Alafu nichemshie chai pale ili nipate kunywa kwanza nipashe tumbo. Mama bwana, sasa kwa nini tangu asubuhi hujala? Haya, nimekupikia wali na maharage, najua unaupenda sana mama yangu. Si ndio mama eh? Na chai ndo nimekuwekea jikoni mama. Sasa hivi hapa hivi inachemka, usiondoke. Kaa hapo hapo nakuletea kikombe cha chai, ukome kaa hapo hapo. Alafu ehe, mama kuna kitu nimekumbuka, nataka nikwambie. Ehe, leo baba asitokee kule nani nilipoenda kukata kuni. We mtoto, nani ndo wapi tena? Mama bwana, ni mashambani nilienda kukata kuni. Natupia hivi jicho namuona baba huyu hapa. Akaanza kuniuliza salamu, basi tukasalimiana vizuri. Akaniuliza, ehe, plani ya kwenda mjini kwenda kufanya kazi. Yaani mama, nilibaki tu nimepigwa na butwa hata sielewi. Nimemwambia baba sitaki kwenda kufanya kazi. Hivi hapa ameniambia nimpe jibu. Nikae niwaze mpaka kesho asubuhi nimpe jibu. Ninakwenda kufanya kazi au siendi? Mama bwana, nikuchekeshe. Eti baba akaniambia kuna watu anawadai madeni kibao. Baba tangu lini anadai watu? Baba tangu lini amekuwa na pesa za mpaka anadai watu wengine? Nimejikuta nacheka sana. Mama, wewe unamjua baba vizuri, hebu nieleze ukweli kuhusu hili. Hivi ni kweli anawadai watu wengi hapa kijijini kwetu? Mwanangu sijui, maana baba yako ana mishe mishe nyingi, kwa hivyo hata sielewi mambo yake mengine. Kama amekwambia anawadai watu, labda kweli anawadai watu. Niandalie chakula basi kipenzi changu ili nile, alafu ili tuongee vizuri. Ehe, alafu nilionana na shangazi yako kule. Kaomba uende tukaongee naye pia kuhusiana na hili. Amesikia mambo yote baba yako anayolazimishia hapa nyumbani. Kwa hivyo amesema kesho asubuhi twende kule tukaongee naye. Kwa hivyo hata na hili pia na sisi tutaenda kuongea nalo huko huko. Kwa hivyo mwanangu, chakula chote hichi ndo nakula mimi mwenyewe. Njoo uje ule na wewe. Kwani wewe umeshakula? Hata kama nina njaa binti yangu, hichi chakula ni kingi sana, siwezi hata kukimaliza. Njoo bwana mwanangu tule wote. Yaani mama unavyonibembeleza, ungejua mimi nimeshiba mwenzio, nimekula ubwabwa mwingi sana. Ila subiria nakuja kukusaidia, ila kidogo sana, nakusaidia kidogo tu, alafu naondoka. Nenda zangu kulala, hivi hapa nawaza kesho shangazi sijui ataniambia kitu gani. Namalizia kupanga vyombo mama, nakuja. Sawa binti yangu, na mimi sili mpaka uje. Haya tule mamangu, nina matumaini utakuwa umeridhika sasa. Ndiyo nimeridhika binti yangu, na tule tukimaliza chakula chote hichi na uache kuwaza hicho unachotaka kuambia shangazi yako. Sawa mwanangu? Sawa mama. Mama, gari hilo hapo hivyo, nyanyuka sasa haraka haraka hapo hivi tukapande gari. Ndio lenyewe hili mwanangu, maana macho yangu hayaoni vizuri. Ndio lenyewe mama, umezeeka mpaka huoni mbali. Ni kweli binti yangu, mpaka hapo mlipofikia bado tutakuwa kijana tu. Nimezeeka, si unaniona jinsi nilivyo. Kaka zako wakubwa tayari wana miji yao. Nimeshazeeka mwanangu. Ni kweli. Basi mama, tunyanyuke, gari lisije likatuacha. Mama, si mlisema mnashuka hapa Sau? Ndio hapa mama, mmeshafika. Asante mwanangu, tuache hapo kwenye huo mti. Unajua pale shosti nilikuwa naingiza data lakini nilikuwa sielewi. Njaa inaniuma balaa. Hata mimi mami, njaa ilikuwa inaniuma. Twende kwanza tukapate lunch, tukirudi tutaendelea na kazi. Ehe, vipi? Umepata tena mdada?
Shoga yangu we acha tu, bado sijapata mdada mpaka hivi sasa hivi. Yaani huwezi amini, ninabanwa na majukumu ya kazi ya nyumbani. Yaani nikirudi nyumbani ninachoka, ninachoka, ninachoka. Nimemwambia kaka yangu kunitafutia mdada lakini mpaka leo bado hajapatikana. Na hela huwezi amini nimeshatuma. Do, pole sana. Imekuwa ni muda mrefu sana tangu uliponiambia. Asante mami, ndo napambana na hali yangu hivyo. Shoga, yani wewe una tofauti na mimi. Mdada wangu ni kivuruge kivuruge hatari. Nikirudi nakuta hajaosha vyombo, hajaogesha watoto, hajapika, nyumba chafu, yani ni balaa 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 balaa. Sijui hata nikuelezeje. Yani hatuna tofauti mimi na wewe. Yeye kubwa umwambie kuchati na kulala. Hilo ndo kubwa kwake. Utamkuta anachati mwenyewe kalala aka, hana hata habari na majukumu mengine. Yangu wa dada wa kazi siku hizi wamekuwa na changamoto sana. Yaani huwezi amini, na mimi wa kwangu alikuwa hivyo hivyo. Niliona bora nimtimulie mbalini huko. Siwezi mimi kulea ujinga mimi kama huo. Haka nikaona bora nimrudishe zake kwao. Hivi hapa huwezi amini, jana juzi kanipigia simu eti anataka kurudi. Nani anataka mtu kama huyo? Eti yeye amelala tu kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Yeye kalala tu, hafanyi kazi yoyote. Kikubwa yeye ni kuchati, hana habari na watoto, wameoga, wamekula, wamefanya nini, hana hata hiyo habari. Hata yule wa kwangu nami namrudisha kwao muda hata sio mrefu. Nimeshamchoka pale nyumbani. Una wasiwasi gani leo nakutoa ofa shoga yangu? We nenda pale kakae utulie. Umeniambia unataka nini vile? Ehe, shosti chezea ofa wewe. Mi nataka chipsi mbuzi, sawa? Niletee na soda ya baridi. Nitakuwa niko pale vile. Usijali shosti, wewe nenda kakae nakuletea hivyo vyote. Shoga yangu asante. Hapa nimeshiba, nipo top. Usijali bwana, hayo ni mambo madogo sana. Shosti, muda wa lunch umepita. Nafikiri unamjua bosi wako alivyo kivuruge. Ataanza kutuvuruga. Tuwahi, hem twende tuondoke. Twende tuwahi shosti, siku hizi sijui kavurugwa na nini. Yaani kawa mkali mkali mpaka ananikera. Hana hata jema siku hizi, yote kwake ni mabaya. Mama, sipati picha shangazi akiniona sijui atasemaje. Nimekuwa kila siku nikimpa ahadi za uongo. Kila siku shangazi nakuja, shangazi nakuja. Ananiambia mbona huji? Unanidanganya. Basi leo akiniona sijui atasemaje. Nina imani huko nyumbani atakuwa amenichinjia hata kuku. Ni kweli mwanangu, shangazi yako ana mapenzi makubwa sana na wewe. Kila akipiga simu haachi kukuulizia. Yaani atafurahi sana kukuona. Sipatii picha itakuwaje. Imekuwa miaka mingi sana tangu ukiwa form 1 mpaka leo hii hujawahi kumuona. Atafurahi kukuona na atakushangaa maana umekuwa mkubwa. Basi mimi najiona nipo vile vile siku zote.